Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Duka la Roho, na hii ni sehemu ya 16. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Frank Masai Mwite Mansai. Mr. Director Owen ndo msimuliaji wa simulizi hii, lakini Simulizi Mix Entertainment wao sasa ndo wahusika wakubwa katika uandaaji na pia kuhakikisha simulizi inakufikia wewe. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 15, tuliweza kusikia habari kadhaa kuhusu Piro akiwa Vatican, Italia. Tuache huko, lakini tukawa tumeishia ambapo John Lobo alikuwa ametoa masaa 24 kwa Lisa kuweza kuuza ama kununua roho ya mwanaye Martina. Nini kitaendelea? Ni hapa tunaendelea. Tuliishia hapa. Simu ikakatwa baada ya maneno hayo na Lisa alikuwa katika kijasho chembamba. Inaendelea hivi. Ni kumbate dogo kutoka Malocha ndilo lilomtoa katika mateso ya fikra Lisa, ambaye kichwa chake chote kilijawa na uoga kuhusu kifo cha mwanawe. Alikuwa haelewi ni vipi atamuokoa mtoto wake toka mikononi mwa mikono ya Ghana, na alikuwa hajui ni wapi ataanzia kuongea ili sauti yake ipokelewe katika masikio ya mwenye uwezo wa yote. Ee Mungu, naomba uniondolee kikombe hiki kizito kilichopo mbele yangu. Wajua siwezi bila wewe na siwezi kufanya chochote bila uwezo wako. Kama malipo ya dhambi ni haya, basi naomba nialipie mimi, lakini sio roho ya mwanangu. Nipo tayari kufa, lakini naomba roho ya mwanangu iokoe Baba. Lisa aliongea hayo kwa uchungu na kuwafanya wanaume wote mle ndani kukabwa na donge la uchungu kwenye makoo yao. Lisa, Malocha aliita huku akiwa kamkumbatia. Ni heri nife mimi kuliko ufe wewe au Martina. Nipo tayari kuitoa roho yangu ili nyie nyote mpone. Hakuna ambaye atakufa baada ya masaa 24. Nimepoteza mjomba wangu kipenzi kwa mkono wa robo. Nimwonapo Martina nahisi kama namuona mjomba wangu. Sitakuwa tayari kumpoteza Martina kama nilivyompoteza mjomba wangu. Nitakuwa nawe Lisa. Muba aliongea kwa sauti ya hamasa na kuonekana mwenye utayari kwa lolote lile. Sijawahi kuingia mpambanoni, huu ndo muda wangu wa kufanya hivyo. Nitakuwa nyuma yako Lisa. Opareta wa mitambo wa Malocha alisimama na kuungana na akina Lisa waliokuwa wanafarijiana. Mimi pia naingia katika mpambano. Jamaa mwingine akakamilisha kundi la watu watano ambao waliweka mikono yao katika umoja na kisha kwa pamoja wakatamka kwa Martina na Lisa. Sauti hizo zikawapa amsha katika mioyo yao na mpango kabambe wa kumwokoa Martina ukaanza hapo hapo. Twende nchi za watu tena, huko Turin, Italia. Pilo baada ya kutoroka salama kule Vatican alichukua ndege binafsi na kwenda moja kwa moja katika jiji lingine la maraha, jiji la Turin. Si kama alienda huko kwa ajili ya raha, bali alienda kwa ajili ya taarifa maalum ya alichokipata usiku wa kuamkia siku hiyo. Aliingia katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro lililopo hapo Turin na kisha akakaa kwenye viti vya kanisa hilo na kupiga ishara ya msalaba na kutazama sanamu ya Bikira Maria iliyokuwa imebeba mtoto mdogo na shingo yake ikiwa imepinda kushoto kuonesha huruma ya mama huyo. Ndani ya kanisa kulikuwepo na watu sita pekee wakionekana wenye kufanya sala za toba baada ya maungamo yao. Pilo alikuwa katika sala fupi za kujiandaa kabla hajaenda kwenye maungamo. Ilikuwa ni kawaida yake kufanya maungamo kila Alhamisi na alikuwa anafanya maungamo hayo katika kanisa moja tu ambalo alikuwepo muda huo. Japo pia alikuwa anafanya maungamo hayo katika kanisa hilo, pia alikuwa anafanya kwenye kijumba kile kile kila akienda. Na muda wa saa 7 ndo ulikuwa muda wake wa kufanya maungamo hayo. Ilipotimu saa 7 kamili, akaenda kwenye kijumba hicho maalum na kupiga magoti tayari kwa maungamo. Father, I need to go back in Tanzania. Baba, nahitaji kurudi Tanzania. Pilo aliongea hayo baada ya kupiga ishara ya msalaba. Why? Kwa nini? Yule padre akamuuliza swali Pilo. Pilo akaanza kumhadithia kila kitu alichokisikia na kukiona. Wakati yupo kwenye ndege binafsi akielekea Turin, Pilo alitoa kompyuta yake mpakato na kisha akavua saa yake ambayo ilikuwa inagonga kengele usiku wa jana yake. Kwenye saa yake alichomoa kitu kidogo kama memory card, lakini haikuwa memory card kwa sababu chenyewe waweza kukiwasha na kukizima. Akakiwasha na kisha akakichomeka katika kifaa maalum ambacho hutumika kuchomeka memory card. Akakiingiza kifaa hicho kwenye kompyuta yake mpakato na kuperuzi kila kitu kilichoonekana mle kwenye kile kifaa alichokitoa kwenye saa. Hapo akaanza kuona tukio zima ambalo lilifanyika nchini Tanzania, hasa baada ya ule mtambo wa SGT kufunguka. Akaona eneo zima ambapo mtambo ule ulikuwepo na akaona ni nani anamiliki mtambo huo. Pia akaona kazi uliyofanya ya kutafuta namba fulani ambayo ni za Marocha, na kisha baada ya kuipata mtambo ule ukafungwa. Pilo hakuishia hapo katika kile kifaa, pia akafanikiwa kudaka maongezi yaliyofanyika katika namba ile iliyochukuliwa na SGT. Pilo akapumua pumzi ndefu na akawa hana raha baada ya kugundua nia ya watu wale. Akafunga kompyuta yake mpakato na kutulia, kisha akili yake ikahamia China alipowahi kusomea sayansi. Shanghai nchini China. Kulikuwa kuna jopo la wanafunzi wapatao 10 katika chumba kimoja cha kufanya majaribio ya kisayansi. Katika wanafunzi hao ambao walionekana akili yao wametegemeza kwenye kutengeneza kitu fulani, kulikuwa kuna mweusi mmoja tu. Mweusi hiyo alijiita Yung Sheng. Wenzake walijua historia yake kuwa alikuwa ana asili mbili, ya Kichina na Kimarekani. Yung aliwaambia kuwa baba yake ni Mchina lakini mama yake ni Mmarekani mweusi ambaye alifariki pindi anamleta yeye duniani. Pia akawaambia wenzake kuwa baba yake aliondoka duniani wakati yeye ana miaka 10 tu. Aliishi katika uyatima hadi alipopata mfadhili akiwa na miaka 15 na ndiye aliyemsomesha hadi muda huo akiwa na miaka 27. Historia hiyo ikawafanya wanafunzi wenzake wote kumuona wa kipekee na kuwa naye bega kwa bega ili atimize ndoto zake na kuwa mwanasayansi mkubwa duniani. Na ndoto hiyo ndo alikuwa anaifanyia kazi siku hiyo ambapo jopo la wanafunzi wenzake lilikuwa linatengeneza mtambo unaoitwa Satellite GPS Traces SGT. Baada ya kumaliza mtambo huo, aliujaribu na kuona unafaa sana kwa ajili ya kufanya kazi za kipelelezi na nyingine nyingi zenye manufaa na zisizo na manufaa. Lakini japo pia walifanikiwa kutengeneza mtambo ule, Jung akatoa wazo kuwa watengeneze kitu ambacho kinaweza kufuatilia mtambo huo kwa chochote utakachofanya. Wengi walikataa wazo hilo kwa sababu kazi waliopewa na shirika la kipelelezi la China walikwisha imaliza. Lakini hawakumkatisha tamaa, wakampa fomula zote ambazo wameutengenezea mtambo ule, kisha wakamwacha peke yake katika maabara ile. Jung akaanza kuunda kitu ambacho kitaufuatilia mtambo ule. Tangu saa 6 mchana hadi saa 8 za usiku, Jung alikuwa bado anatengeneza kifaa hicho ambacho hakutaka kiwe kikubwa sana. Ndipo mida ya saa 10 usiku alipofanikiwa kumaliza kazi yake na kuijaribu. Kweli kifaa chake kikakubali punde tu mtambo wa SGT ulipofunguliwa. Akaenda mbali zaidi na kuchunguza mambo mbalimbali ya duniani kwa kile kifaa alichokitengeneza, kikadaka yote haya. Na ndiyo hiyo saa ambayo sasa anamiliki Pilo aliyekuwepo Italia. Ni kwa nini saa anayo Pilo? Hili ndo jibu.
Itaendelea. Jibu la swali hili utaipata katika sehemu ya 17 ya simulizi yetu nzuri Duka la Roho. Ikiwa Hyung Shen ndo aliyetengeneza saa ile ambayo imeunganishwa kwenye ule mtambo wa SGT na kufuatilia nyendo zake zote, ndio hii sasa Pilo wa Italia anayo, wakati huyu alikuwa China. Ilikuwaje akawa nayo saa mtu huyu? Usikose kuweza kupata jibu la swali hili ndani ya sehemu ya 17 ya simulizi hii Duka la Roho, ambapo utapata majibu haya lakini pia mengine mengi. Kwa nini huyu Pilo ahusike katika simulizi yetu? Na ana mahusiano gani na huyu Hyung Sheng, mwanasayansi aliyewahi kuishi nchini China na akahusika katika utengenezaji wa kifaa hiki ambacho tunajua tayari kwamba kiliibiwa na Ghana, lakini pia kiliibiwaje? Utapata kujua katika mwendelezo wa simulizi nzuri Duka la Roho. Tuna sehemu ya 17 kuweza kupata jibu ni kwa nini saa anayo Pilo. Jibu lake lipo sehemu ya 17.